Na Feruzi hapa, shabiki wa Simba Sports, pamoja na mzee Juma Mtoro. Mimi langu la msingi kwa Feruzi ambalo nahitaji kujua, alizungumza mengi sana kuhusiana na Simba yake, na yeye kuna Simba ndoto zake ambayo bado hajaiona. Sijui kama hapa ilipofikia tayari ameridhishwa na kile ambacho Simba Sports imefanya. Muda mrefu zaidi hatujapiga naye story. Hali yako iko vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Salama?
Alhamdulillah.
Januari inasemaje?
Januari iko sawa.
Iko vizuri?
Iko vizuri kabisa.
Iko salama kabisa.
Mwenyezi Mungu anasaidia.
Wekundu wa Msimbazi Simba hawa hapo, kundi A ambalo walilopo walikuwa ni tunasema ni kama majiant wa shirikisho, wale wakubwa wa shirikisho kwenye pot 1, wao ndio walikuwa wameketi. Vile ambavyo umewatazama wamedhihirisha kwamba walistahili kukaa kwenye pot 1.
Walistahili kukaa. Wale walistahili kweli kukaa zake pale, lakini bado kama miezi kunifanya kwamba eti kwamba nikasema kwamba nimeipata Simba yangu ambayo naitaka, bado sijaipata.
Simba ya ndoto yako bado. Hem, tueleze Simba hii ambayo wewe umeshaishuhudia mechi 15 ligi kuu soka Tanzania bara, mechi 6 ambazo imecheza shirikisho barani Afrika, inakwenda sasa hatua ya robo finali. Wapi na wapi, maeneo gani ambayo unaona Simba bado inatakiwa kuongeza umakini kuhakikisha kwamba unaipata au inafikia ile Simba ya ndoto za Feruzi?
Mimi kuna vitu sehemu mbili ambazo nimeziona ambazo sina imani kwamba wachezaji wake kwamba hawafai, ila na imani haina ufundishaji wao ndio kidogo na mashaka nao. Kwa mfano eneo la beki. Eneo la beki hilo ukiliangalia vizuri, kama unapata timu ambayo ina force kwa nguvu, yani ukipata wapinzani ambao wanashambulia kwa kasi, beki wamekuwa na makosa mengi sana. Na makosa yamekuwa ni ya kujirudia. Chemaloli beki moja mzuri sana, lakini kuna wakati anapopata pressure hutoa pasi ambazo hazina uhakika. Yule Hamza ni beki mzuri sana, lakini kuna wakati anapopata pressure kushambuliwa, kuna wakati mwingine akaamua kujifunga mwenyewe kwa sababu ya pressure tu. Sehemu nyingine ya pili ambayo naiona kwamba Simba kama wanapata timu ambayo ni ngumu, inajua kuzuia vizuri kwamba hawezi kupata matokeo, ni sehemu ya mbele. Utulivu umekuwa ni mbovu sana. Kwenda kushambulia, watu baada ya kwenda kushambulia wamekuwa wanatembea. Yaani unaweza ukafika hatua mmoja anakimbia na mpira, hao wengine wako nyuma wanatembea kumwangalia yule mwenzao atakufanya nini. Na hata kama anatokea mwingine akakimbia kuingia kwenye boksi, akifika hata kama mpira unafika mbele yake, sawa, anakuwa hajui nini cha kufanya. Ukijaribu kuangalia mechi ya jana imedhihirisha kwamba unaona makosa alivyokuwa zake mengi, nafasi karibia 8 ambazo zote zile kama tungekuwa wachezaji wazuri tulikuwa tunafunga. Sasa jiulize kama mabeki wa wale wanafanya makosa yale karibia mara 20 siku 15 ndio unajua tunafunga magoli mawili. Ukipata timu ambayo haina uwezo wa kufanya makosa kama hayo, unaweza kuifunga. Kwa hiyo lazima kwanza kocha kwanza aliangalie. Na nimsikiza sana katika mahojiano, kila anapojaribu kuuliza anasema anakwenda kulifanyia kazi. Lakini mechi nyingine ikija unakuta matatizo ya steka kule mbele kwa vile vile wakina Mpanzu wanapata mpira wanajipigia tu. Kuna ile pale moja alikuja akapata, yani anamuona mwenzake anaomba, yani kile cha kumwekea ili ya press tu, kazi rahisi tu, ile anabutua tu.
Kwenye safu ya ushambuliaji ni kwamba kuna uchoyo badala ya kuwa na ukatili kwenye goli la wapinzani.
Ewa, kila mmoja anataka afunge aonekane yeye. Hata kama nafasi ya kufunga naye anataka apige tu kwamba pote ambayo likiingia limeingia hivyo hivyo.
Ingia ile goli.
Sasa lazima pale kwamba kocha sasa tupate kocha ambaye atakuwa mtaalamu, kwamba awafundishe kwamba sio lazima wewe ufunge. Wewe kwa mfano kama kuna kama ile pale moja walipata nani ule Mpanzu ile pale. Ile maana yake kama angesema apige angekosa. Lakini anachokifanya akamsetia Kibu, kwa sababu Kibu tayari katika nafasi nzuri. Na kweli kupiga goli imo, tunataka aina uchezaji kama ule. Yaani ukishaona kwamba hii nafasi mimi nimebana, mwekee mwenzako kwamba iko za nani ile apate kufunga. Sasa yale huwa hayapatikani sehemu yote zaidi ya mazoezini. Ndio maana nikaanza kuwa na mashaka kwamba huyu kocha kwa anawafundisha hawa, mbona wanarudi makosa yale yale ambayo kwamba kocha kikao cha mazoezi anaweza kurekebisha, alafu mechi baada ya mechi inakuwa ni hivyo hivyo. Sasa nikaanza kuwa na mashaka kidogo kwamba hivi kweli ukocha na taaluma kweli nzuri kabisa kubwa kabisa kuweza kujua kwamba hapa kuna vipaji.
Huyo sasa Fadlu Davids ambaye wanamuita master siku hizi,
Ewa, hapo kidogo wewe hata ukimuuliza kwa master Tanzania kutoa majina ni vitu vya kawaida.
mara genius.
Tanzania ukiona shinda unapewa tu, hiyo subiri kwa maana sio kama watu hawajui, watu hili wanaliona. Ila hili hawalizungumzi. Walifunga. Sasa ngoja afungwe mechi moja ndio tutasikia tunavyo. Ila sasa hivi
Sakafia hakuathiri kwa namna moja au nyingine.
sasa mimi binafsi yangu, kawaida yangu mimi nilivyoumbwa, mimi napoona makosa lazima niyazungumze, hata kama nimeshinda, lakini makosa lazima niyazungumze. Ndio maana nikakwambia kwamba pale kila nikijaribu kuangalia naona kuna tatizo. Sasa sijaelewa Kocha anawafundisha wachezaji, lakini nikiangalia kwamba mbona wachezaji wanaonekana kama umri ambao wanao ni wa kufundishika, wana uwezo wa kujua kwamba nini kocha anataka nini, mbona makosa ni haya haya. Hata ukiangalia ile beki yetu, muda mwingi wanafikiria kurudisha mpira nyuma kuliko kushambulia. Yaani anaweza Chamaonzo wakati akapata mpira iko space, yani space yake ni kubwa ya kusema kwamba kuforce anaweza kembele. Atakaa nao hivi, atakaa nao, atakaa nao, mwisho wa siku anageuka anachotela mpira tena nyuma. Sasa unajiuliza, huyu sisi tumepata mpira kwenye space nzuri. Panda juu, tia pressure kashambulie. Unakuta anakaa nao chacha, anakuja anaziba nafasi. Sasa hili najiuliza, kocha kwenye mazoezi na hili pia alioni. Hasa lile sina kufundisha tu.
Msimu jana mlikuwa mna ukuta wa Eriko, Inonga Baka, Varane pamoja na Shefondo Maloni. Ilionekana ni moja kati ya ukuta bora sana wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini baadaye mambo yakawa tofauti. Alipokuja Abdrazak Hamza, Shemo Karabu, wakaita ni ukuta wa Benin. Nini ambacho kimetokea kama sehemu ya mabadiliko kwa safu ya ulinzi ya Simba Sports?
Na hii ni aina ya ufundishaji. Kwa sababu kama mchezaji anajua majukumu yake, alafu baadaye ghafla akaja kocha mwingine yakaanza kubadilika, ukaanza kuona wachezaji wanacheza tofauti, maana pale unajua kwamba tayari kwamba kocha kuna falsafa zingine ambazo sio nzuri. Ndio maana kama nikasema kwamba nimejaribu kuifuatilia Simba, nimeona kama wachezaji kama wapo. Yaani nawaona kabisa kwamba wachezaji hao wapo, ila tu nani sasa kuwaunganisha ili waweze kupata utulivu ndio kidogo nimeanza kupata mashaka tu basi. Umeona? Lakini kile kijaribu kuangalia ninaona kwamba wachezaji wapo, kwa sababu Chemaloni unamuona anafanya kazi yake vizuri tu, ila tu ana matatizo hayo.
Kumbushwa.
Yaani ana matatizo ambayo kwamba kocha sasa anatakiwa kwamba yeye ndio jukumu lake. Yule Amzo unamuona kabisa kama ni beki mzuri, lakini ana matatizo yake ambayo yale matatizo yale yanakwenda kumalizwa mazoezini. Ukimwangalia huyu Mpanzu nimemchungulia vizuri, ni mzuri kwa sababu ana dribble, ana uwezo wa kuingia, lakini bado ndio mpira wa zamani zamani ule. Twende tunao. Sasa ile mwenye kurekebisha ni kocha. Ukijaribu kumwangalia Charles Ahoua, amekuwa anajaribu kupiga ili kusudi kesho amkie kwenye magazeti. Kitu ambacho kile ndio kocha sasa ndio mwenye kazi ya kufanya kazi kwamba bwana wewe hutaki kufanya vitu hivi kwamba upige tu hadi kwamba kesho amkie kwenye magazeti. Wewe tafuta nafasi unaofunga.
Natafuta front page pale.
Ile akae zake pale juu pale. Wakati huko nataka tu assist, usimuone kwa mfano kama yule Mpanzu. Yes, katoa assist. Sinaona leo kwenye balaa kwenye ukichunguza kwenye mitandao kwa ambapo ni mtu hatari ya kisigino ile. Sinaona vizuri sijui. Sasa vitu vile unaweza ukavipata tu, sio lazima ufunge.
Wewe weka nukta hapo ambapo umetueleza maeneo mawili kwa Simba Sports, bado unayatilia mashaka, eneo la ushambuliaji pamoja na eneo la ulinzi. Kwako Mzee Juma Mtoro, hali yako iko vipi?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutukutanisha leo Kahawa Gerezani Club kuzungumza masuala yetu ya mpira. Umeona bwana? Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo mazuri, tumeamka salama.
Mara nyingi umekuwa ukizungumza mazuri ya Simba na mara kadhaa pia umekuwa ukituambia wapi ambapo Simba imekuwa ina mapungufu kadhaa kadhaa. Ameyazungumza hapa mwenzako, lakini natamani kusikia kwako. Kwanza, furaha yako ikoje kumaliza kama vinara wa kundi A, lakini mwenendo wa Simba katika michuano ya kombe la shirikisho, malengo mnayoona yanaweza kufikika kwa aina ya uchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwanza nianze na hili la furaha. Nafsi yangu, furaha yangu iko vipi baada ya kuingia hatua ya robo finali? Kwa kweli itakuwa nikisema kwamba mimi nimefurahi peke yangu sio, nitakuwa naikosea. Ni furaha ya wanasimba wote. Kwa sababu ni kitu ambacho tulikitarajia, kilikuwa kwenye mipango yetu, na kweli Mwenyezi Mungu ametusimamia, malengo yetu yametimia. Tumepata kuingia kwenye robo finali tena kwa kishindo, kwa kuwa wa kwanza kwenye kundi, tukiwa na pointi zetu pale 13, tumetulia, tunaangalia robo finali, tunaanza kwa mgeni, alafu tunakuja kumalizia nyumbani. Ni dalili njema za kusogea nusu finali. Tukirudi kwenye mapungufu, mapungufu kwenye timu yetu bado ni yale yale kama alivyotangulia kuzungumza msemaji mwenzangu Bwana Feruzi. Nadhani hata kipindi cha nyuma tuliwahi kulizungumza hili swala mimi na wewe, mapungufu ya defense na mapungufu ya forward line, kutokuwa, mimi nilikuwa natumia kutokuwa wakatili na goli. Bado ile hali inatugharimu, kwa sababu tukisema kwamba tunapata magoli kweli, kwa mfano kama mechi ya jana ambayo ndio iko vizuri kabisa kuizungumzia, tulipata nafasi nyingi. Kama forward line yetu ingekuwa wakatili na goli jana, si zaidi ya goli 5 ama 6, kwa sababu ukiangalia ile Mpanzu clear chances zile zilikuwa 2, Ngoma 1, Kibu Dennis alikosa kama mbili, na maana ukichanganya na goli tulizozipata na maana ni sawa sawa wastani wa goli 6. Tunasema vipi kwamba mwalimu nadhani kila siku anapohojiwa anasema kwamba hili swala mimi nalifanyia kazi, nalifanyia kazi, na haya mapungufu ya defense yote kwa ujumla, kwa sababu inapokwisha game waandishi wa habari wanakwenda wanamhoji, kweli Fadlu anazungumza kwamba nimeona mapungufu haya 1 2 3, lakini sidhani kama mwalimu hatakuwa hayafanyii kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Mimi nadhani labda kuna kitu kujiamini sana pale kwenye nafasi zile ambazo nafasi ya mbele na nafasi ya defense. Ndio maana kama utakumbuka mechi ya mwisho ambayo Che Malone alifanya makosa tulivyocheza na nani wale na CX Faction walivyotutangulia lile goli, mimi nilikuja kusema kwamba nilisema kwamba mwalimu angebadilisha kwanza, ili mtu unapofanya kosa akikaa nje kwenye bench atajutia makosa yake anayofanya, kwa sababu pale tuna Hamza, tuna yule mtoto kazi, tuna Shemu Karabwa, umeona wale wote ni watu wanaweza wana uwezo wa kucheza vizuri. Kwa maana kwamba Che Malone angekaa nje, ina maana angejutia makosa yake, umeona, kwa sababu tunaona kwamba ni makosa ambayo yanayojirudia kila siku, kwa sababu hata jana ukiangalia kweli jana tumepata furaha kwa sababu tumepata pointi 3 na magoli yetu mawili, lakini kuna kosa lile kama lile Che Malone alifanya, nadhani watu wa Simba wengi hawajaliona, au labda kutokana na furaha tuliokuwa nayo jana alikitenda kitendo kama kile, lakini fast aligeuka, alikwenda kuizuia, na yule Mwarabu hakuwa na haraka wa kufuata ule mpira, lakini madhara ingetokea. Nasema kwamba Fadlu bado ana kazi ya kuinoa Simba, bado ana kazi ya kuwakumbusha maforward na defense wajibu wao, kwa sababu huko tunakokwendea sasa hakuhitaji nafasi tatu ukapoteza. Kule kunahitaji kwamba nafasi moja umepata basi hiyo hiyo iwe goli. Haitaki tena kupoteza, kwa sababu ni huko tunakokwendea ndio kugumu kuliko huku tulikotoka, kwa sababu huko tunakokwendea ni mbinu zaidi kuliko uhalisia. Kwa maana kwamba wewe utakapofanya mistake basi mwenzako atakapoitumia basi anarudi anazuia, wewe ushapoteza mechi. Kwa hiyo bado mwalimu wetu ana kazi kubwa ya kuifanya ili tufike nchi ya ahadi ambayo tunaitarajia, kwa sababu target yetu kweli ni kucheza finali. Target yetu kweli ikiwezekana kuja ndoo hapa, kwa sababu mara ya kwanza tulishasema kwamba Simba mwaka huu tunataka tuweke heshima ya nchi hii kwa mara ya kwanza, kwa sababu sisi ni wakubwa katika mpira wa Afrika, katika nchi hii kwa kila kitu, kwa sababu sisi ndo wa kwanza kuleta VAR hapa nchi hii, sisi ndo wa kwanza kumleta rais wa mpira duniani, kumleta rais wa kafu Tanzania. Kweli kwa kila kitu ukizungumzia kwenye Simba, Simba ndo namba 1 katika mpira wa kimataifa.
Weka nukta hapo, weka nukta kwanza mzee Juma Mtoro.